Mara ya pili mtawalia klabu yako ya Yanga inachukua ubingwa mfululizo. Mtu akikuuliza ni siri ni ipi ya Yanga kutawala mpira Tanzania kwa miaka hii miwili?
Umoja na kumsikiliza mwalimu yale anayotaka.
Sasa leo ubingwa umepatikana eneo ambalo wewe unajua vichochoro vyote. Nataka uniambie kuchukua ubingwa kwenye uwanja wa Chamazi ina maana gani kwako?
Na nimejisikia furaha sana kwa sababu hapa ndo nilipotokea na nimekuja kubeba ndoo hapa hapa. Kwa hiyo nina furaha sana.
Kuna wakati mechi ya klabu Africain na Yanga, Dennis Nkane alitwiti akasema nikizeeka nitakuja kuambia watoto wangu na wajukuu zangu niliwahi kucheza na Sure Boy. Uliisikia hii?
Nimesikia kwanza mimi nacheza na vijana wengi. Nacheza na wadogo zangu wengi sana. Kwa hiyo mimi nataka nije kuacha historia ili wakanisimulie.
Siri ya kumaintain ubora wako ni nini kwa miaka mirefu, karibu miaka 10 na unacheza ligi kuu?
Mimi nadhani kupumzika na kujitunza, kusikiliza walimu.
Nataka uniambie kwa msimu huu kwako ni mechi gani zilikuwa tafu sana ambazo umecheza mpaka kuchukua ubingwa huu?
Mechi zote tafu. Mechi zote zilikuwa ngumu, ila namshukuru Mungu tuliweza kupata matokeo.
Wakati unakuja Yanga, Yanga tayari ilikuwa na sehemu viungo wamejaa watu. Wakati unakuja ulikuwa unategemea ungeingia na ungeshine kwa kiwango hichi?
Mimi ni mchezaji, mimi siogopi yani, siogopi. Wakati natoka na saini jua kuna wachezaji, na kwenye mpira usiogope, sehemu unaoenda lazima ukute watu. Changamoto lazima iwepo. Kwa hiyo nimeongeza bidii, nimeweza kupata nafasi.
Asilimia 100, 90, 80 mafanikio yako yamefikia msimu mpaka sasa.
Makubwa sana. Kwanza kuchukua ligi na bado shirikisho niko nusu na bado na FA niko nusu finali, kwa hiyo mafanikio makubwa.
Mawazo ya mashabiki wa Yanga kuamini wanachukua makombe matatu makubwa ukiacha ngao jamii, na ipo hiyo.
Yaani waweke akilini tunabeba yote.
Usiniambie. Marumo Gallants tarehe 17, ushindi wa leo unachagiza kuelekea kufanya vizuri mchezo wa tarehe 17.
Sana mimi nadhani ndio utatupa changamoto. Hii ishapita, tunajiandaa na Marumo.
Ukitazama kwa wachezaji vijana ndani ya Yanga, Dennis Nkane, Ngushi, unaweza kuwaelezaje vijana ambao wako kikosi cha Yanga mpaka sasa?
Mimi naamini wasikate tamaa, nafasi itakuja. Kila kitu kina time yake.
Kwa mtu asiyemfahamu Clement Mzize, unaweza kumwambia Clement Mzize ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, ila mashabiki wa Yanga wawe na uvumilivu naye pale anapokosea, wamsapoti, wasimlaumu kwa sababu ndo anakuja. Kwa hiyo wampe, yani wamsapoti sana, anahitaji sapoti.
Leo ni mechi ya kifamilia, umekuja na familia?
Familia yangu ipo jukwani.
Unawaambia nini familia yako?
Ndio wananisupport mpaka hapa nilipo.
Mamao, shemeji yao? Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.